Mm. Oh, oh, ah, oh, ah, mm. Oh, oh, eh, oh, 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 ah, mm. Oh, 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 oh,
Baba. Shikamoo. Nimekumisi. Yeah, siko poa. Samuel ameenda nyumbani kwao kama likizo kusalimia ndugu zake. So nyumba nzima imebaki peke yangu. Yeah, kwa hiyo nilikuwa naomba uongee na Kesi aingie ndani ya kile chumba cha wageni. Niko mpweke. Sawa daddy. Sawa daddy, love you. Haya.
Unajua nini babe? Mimi nikiwa na wewe sitamani kabisa kwenda kwa mwingine.
Acha uongo Tarik. Kama ungekuwa umejua yote hayo, kwa nini uliondoka na kwenda kuoa mwanamke mwingine?
Lakini babe, hili jambo sishaongea. Na isitoshe yule alikuwa na mimba yangu, ndio maana baba alilazimisha nimuoe. Ila ile mimba iliharibika.
Oh, kumbe ndivyo ilivyokuwa. Basi na mimi mwambie babako kama nina mimba yako.
Nakupenda sana, lakini naomba unipe muda.
Nishakuzoea Tarik. Anyway, nasikia njaa, naomba hela niagize chakula.
Okay, naomba unipe jinsi yangu hapo.
Okay.
Haitoshi.
Eh?
Haitoshi.
Ah, unaagiza nini sasa?
Kwani umesahau kama tuko wawili? Kwa hiyo mwanao atakula nini?
Basi mimi niachie hii.
Hayo ndo maneno.
Kumaliza tu kupanga vitu vyako.
Ah, nilikuwa namalizia sasa hivi.
Kwa hiyo ina maana hukuniamini mimi nilipokuambia uingie ndani mpaka baba akwambie.
Unajua ni sio vizuri kwa nisingeweza kufanya mwenyewe pasipo mzee kuruhusu mwenyewe. Kwa now I'm good, it's okay.
Okay. Naomba tuende kanisaidie kupika.
Okay, unapika nini?
Favorite.
Irene, mamake anaendeleaje?
Huyu ni nani?
Anaitwa Melissa. Ndo alomsukumiza kaka yako nusu ya kumuua.
Oh. Kumbe wewe ndio unataka kumuua kaka yangu, si ndio?
Anita.
We! Usiniite Anita. Muuaji mkubwa wewe.
Wifi ni zaidi ya shetani. Basi mwache, mwache, mwache. Huyu nitadili naye. Twende.
Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiwambazo kutomelemea vyote kwangu. Ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia, nginje nginje kidume nikazamia uwe wangu. Ulinifunza mie kupenda, ulisema bila pesa ntaweza, mbona ghafla umeanza kalenda, au tayari ndo umeshapendwa? I'm in the dark, although I'm in love with you. I feel in love again. I really need you mpenzi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I need your love, mommy. I really love mommy. Melissa, ooh, ooh, be my side. Melissa, ooh, Melissa, ooh, be my side. Melissa. Kichwani mwangu nawaza nipate kazi, baba mwenye nyumba na kiwasha ile shazi, moyoni nyongo imetumbuka misiwezi, nasema kweli yananitesa. I'm in love with you, you make me crazy, why you do? Please tell me what I do, oh, what I do. Na chumba changu milango kaiacha wazi, kichwani mawazo mepigwa na bumbuwazi, hofu na wivu vilinitesa kichizi, na nilipanga kupeleke kwa wazazi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I feel love.
Melissa. Labda tu nikwambie kitu. Wakati wako umeisha.
Inakupasa uchague mambo hayo mawili. Either uondoke kwenu ukaupe adhabu moyo wako kwa kushindwa kutetea penzi lako, au ubaki hapa usubiri uondoke ukiwa maiti. Na labda tu nikuelezee kuhusu amnesia. Huu ni ugonjwa ambao unasababishwa na majeraha ya kichwa au sababu tofauti tofauti. Hivyo basi, Mark akiamka hawezi kukutambua tena.
What?
Whatever. Mark hawezi kukutambua na mpaka arudishe kumbukumbu zake, mali siyo yako tena.
Are you okay?
Oh yeah, hi. Actually simu inanisumbua, najaribu kulogin najikuta nashindwa.
Okay, can I help you up if you don't mind?
Yeah, sure.
Alright. Okay, hapa weka email yako na password.
Oh, wow. Nimeingia.
Yeah.
Thank you.
Alright.
Kumbe na wewe ni mjuzi wa mambo.
So sana.
Thank you so much.
Alright. Sawa, niko chumbani basi.
Aya, sawa, asante.
Alright.
Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiwambazo kutomelemea vyote kwangu. Ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia, nginje nginje kidume nikazamia uwe wangu. Ulinifunza mie kupenda, ulisema bila.
Babe, taratibu. Taratibu babe, pole. Pumzika.
Wewe ni nani?
Mimi ni mke wako. Taratibu babe.
Mume wangu, umeamka? Mungu ashukuriwe jamani.
Wewe ni nani?
Babe, huyu ni dada yetu wa kazi.
Irene, naomba uniache niongee na mume wangu. Una shida gani? Nitakupiga ujue. Wewe.
Melissa, Mark ni mume wangu mimi.
Ni mume wangu mimi.
Melissa, Mark ni mume wangu mimi.
Ni mume wangu mimi.
Ni mume wangu mimi.
Ni mume wangu mimi.
Mama, iko nini? Mbona anapiga kelele? Eh?
Si huyu dada wa kazi.
Hakuna ile kitu hapa dada ya kazi, unapiga kelele, noise, unapiga kelele. Hii hapa iko mgonjwa, inatakiwa nalala mzuri. Shida nini mama?
Daktari, huyu ni mume wangu.
Sikia, hakuna ile kitu mi ameambia hakuna ile kitu ya mume yako hapa. Sikia, mi anasema hivi. Hii iko mgonjwa. Kama nyinyi ana tofauti, subiri hii anatoka hapa, unaenda nyumbani huko unafanya, unapigana, unagombana, una shout. Hapana hapa hospitali, hii anatakiwa analala, anapata treatment mzuri, Anapata muda ya kupumzika vizuri. Hii iko mgonjwa sana mama, eh? Sasa sikia, mimi anasema hivi. Nyie mbili toka nje, enda hii mgonjwa apate space ya kupumzika. Anasikia? Mimi naomba nyie mbili hapa. Narudia tena. Nyie mbili mtoke nje, mimi anaendelea natunza mgonjwa wangu. Nasema nini? Nyie mbili nasema toka nje. Nesi! Mlinzi! Ale toka nje, toka nje mama. Toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje hii mgonjwa hapo. Toka nje, toka, toka. Nasema toka nje. Hii mama hakuna masikio hii. Ah. Hii lakini ndugu yangu wewe unaenda unaoa batu ya. Unaoa mwanamke hakuna kusikia mwanamke. Moshe, hapana. Huh? Wewe iko mwanaume mzuri, mwanaume ana akili, unaoa mwanamke hakuna akili kaka. Eh? Ukipona mimi anaambia wewe kila kitu. Hii mwanamke hapana. Hmm? Hii mwanamke itaua wewe. Eh? Pressure iko yulu kaka. Eh? Pressure inapanda kaka. Eh? Ah, Seigneur, Mungu, Mungu, Mungu. Mimi naomba Mungu, mimi naomba hii mgonjwa hii, mimi naomba ipone Mungu. Ah, vraiment hii mwanamke terrible. Hapana. Ah!
Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiwambazo kutomelemea, vyote kwangu ulinijaza.
Kwa nini hukusema mapema kinachoendelea?
Mama, nilifikiri yataisha, lakini kila siku yanaibuka mambo mapya. Nimechoka.
Sikiliza mwanangu, hakuna mwanamke ambaye anaweza kuacha familia yake kwa mpuuzi mmoja. Rudi kapambane. Kumbuka mumeo ukapoteza kumbukumbu.
Dada, usilie. Kila kitu kinatokea kwa sababu. Melisa, hii haiishi mpaka iishe. Usijali dada yangu, tuko pamoja. Sawa Melisa?
Halo mama. Kashamaliza. Ajambo. Muda sio mrefu tunaondoka, namsubiri daktari. Sawa mama, sasa hivi tunafika. Aya.
Ingia. Hey.
Hey. Mbona umechelewa kurudi?
Nachelewa kurudi kwa sababu kakangu hakuwa sawa kidogo. That's why.
Alright.
Vipi, mbona hujalala mpaka sasa hivi?
Nawezaje kulala ikiwa kwamba niko peke yangu nyumba yote hii?
Okay. Kwa nyinyi wanawake mtihani, lakini kwa sisi wanaume kawaida sana.
Yeah, sure.
So, naweza nikakaa na wewe?
Yeah, it's fine. Karibu.
Thank you.
Wewe unataka kukaa wapi? Unataka kukaa wapi nakuuliza?
Mama,
Stop. Nilisha kukataza kuniita mama mimi. Mimi sio mama yako. Nishakwambia kabisa sitaki kuitwa mama. Sikujui, unijui. Ulitaka kuniulia mwanangu umeshindwa. Sasa sikiliza nikwambie, na masharti haya mawili humu ndani. Kama unataka kukaa humu ndani, basi uwe mfanyakazi wa humu ndani. Kazi zote unafanya wewe, sio paka tena asubuhi nikiamka nikwambie hapa osha vyombo, hapa fagia, hapa fua, hapa nini. Kujituma ujitume mwenyewe. La umeshindwa bibi wewe, funga vilago vyako, takataka zako kwenu. Na huu mguu wako uliochanua kama mguu wa kuku, ukiutoa humu ndani kwangu usirudi. Yaani usikanyage tena hapa.
Mama, mimi niko tayari kufanya chochote ili mradi tu nikae hapa mpaka mume wangu apone.
Sasa chumba cha kulala kile cha wageni kakusanye kule, kama una dresi vyako vikangakanga, chumba cha wageni.
Alafu mama, mbona anapenda kukuumiza akili huyu?